Ambaye ukiumwa tu utaitupa simu kule, utaingia TikTok, utaenda kwenye swimming pool, utafungwa siku yoyote na miskendo ya kutapeli watu hiyo. Hutaiona swimming pool, hutaiona Instagram, hutaiona mishikaki.
Mimi ukiniwekea pesa hapa ya kutosha, uniambie chagua kati ya pesa na kwenda mbinguni, nachagua pesa. Na I'm telling you the truth. Siwezi acha pesa niende mbinguni nikafanya nini? Mimi niache pesa niende mbinguni nikatafute nini? Nikatafute nini? Mimi ni miongoni mwa wale watumishi ambao hata Yesu akija saa hii aseme Dominic, sasa dunia imeisha twende mbinguni. Yaani akiuliza, hata Yesu akiuliza utaenda au nikuache, mimi nitamwambia niache. Nimeshafikiria vitu vingi kuhusu mbinguni. Wanakuambia hakuna kulala, eti kila saa mnainama na kuinuka, hakuna kula, hakuna chips mayai, hakuna V8 mnatembea kwa miguu, hakuna mashuka mnalala na baridi. Nani anafanya hiyo kazi? Mimi sio mnafiki. Ameshaongea mambo yake ya mbinguni, amemaliza. Nimepiga mahesabu, nimeona ni pagumu. Unajua nini watu mnafikiri mbinguni parahisi sana eh? Mbinguni sio parahisi. Hapa duniani parahisi kuliko mbinguni. Maisha ni magumu sana. Ni magumu kweli kweli. Sasa wewe unaambiwa kule hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kujifunika mashuka, hakuna kukaa kwenye masofa, hakuna kuangalia TV, zile tamthilia za Sharukani hakuna kuziangalia, hakuna TikTok, hakuna Instagram. Hivi mimi nianze kuishi mahali hakuna TikTok, hakuna Instagram, nitaishije? Mahali hakuna YouTube mimi namwambiaga Mungu kweli. Swala la kwenda mbinguni ni yeye ananilazimisha, sio hiari yangu. Ananiforce tuende, lakini angeniuliza ningemwambia mzee, mimi napaona hapa duniani pazuri. Hapa duniani ni pazuri. Mara unaamuka unaingia kushoto, unakuta mabembea, unabembea, unarukaruka, mara umeenda sauna umepigwa na joto, mara umeogelea kwenye swimming pool. Mbinguni hakuna swimming pool, mbinguni hakuna mishikaki, hakuna ndizi za kuchoma, hakuna mayai. Alafu mimi unanishawishi tu kwamba dunia ni pabaya. Dunia ni pabaya kwa sababu hauna hela. Dunia ni pabaya kweli. Kama huna hela, dunia pabaya kweli. Yaani kama hela unayo, mwanangu, wewe kuwa na hela alafu kuja nikuonyeshe mitaa fulani hivi, nikuingize kwenye vichochoro unavyoingiaga, ukapigwe na upepo pale, tuone kama utatamani kwenda mbinguni. Natamani kwenda mbinguni, hauna kitu.
TikTok, Instagram, unafikiri utasubiri kwenda mbinguni? Utafungwa jela tu. Instagram hutaikuta, utakuja kuugua tu, utakuja kuugua tu. Hiyo simu utaiweka mbali, utaitupa mbali hiyo simu. Nafikiri lazima ukafike mbinguni. Instagram nyama choma, Nyama choma, sijui swimming pool, utaugua tu, utafungwa tu. After all, mnastawi tu, mnaendelea, mnaendelea kwa sababu mamlaka ni dhalimu. Ndio maana zinawaacha wote wahubiri nyie matapeli tapeli, ambao wote karibia 100% wahubiri wa Kikristo wanatakiwa kufunguliwa kesi ya utakatishaji pesa, kesi ya kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Nasema toa watu wabarikiwe, lakini kiuhalisia ni watu wanafilisika, nyie mnatajirika. Hujawahi ukaburudika, hujui kuburudika nini. Kutoa jasho sio kuburudika. Kutoa jasho sio kuburudika. Kucheka cheka sio kuburudika. After all, huwezi ukiwa binadamu kabisa, huwezi ukawa unaburudika, ukawa na raha, ukawa na amani, wakati kuna mwenzako hapa analia na mwenzako pale ameumia, na ukitaka atoke pale unasema ngoja nikuombee, Mungu akubariki. Mungu hutubariki ili tukabariki watu. Unaijua mijitu ya mbinguni, watu wote, Yohana hili, watu wote wanaliendea, wote wanaacha Instagram mjini, wanaacha TikTok mjini, wanaenda nyikani, wanaacha ma V8, wanaacha magorofa, wanaacha ma swimming pool, wanaenda nyikani kulifuata jitu la mbinguni. Limevaa singa za ngamia, limevaa ngozi, linakula nzige na asali wa mwitu. Watu walilala kwenye mapango, walilala kwenye mashimo ya nchi, lakini walikuwa mvuto kuliko walio masokoni, kuliko walio nyumba za kifahari. Daudi anasema siku moja nyumbani mwako ni bora kuliko siku elfu katika hoteli, katika nyumba za haramu za kifalme, magorofa. Unamjua nyumbani mwa Mungu wewe, unamjua? Nafikiri mle mnamo kamwana sadaka na kufanya mazoezi ya kuzini.
Mmeunda vikwaya praise, wana praise, wana kwaya, mnaoita waimbaji wa injili, malaya tu wanashinda wanafanya mazoezi ya kuzini na kuonyesha maonyesho ya zinaa kwamba tu umenifanya, umenibariki Bwana, umenibariki, naruka kama tai nje nje. Hapa katikati penye matako hapa panalia fiku fiku. Hivi ndo tunavyozini, hivi ndo tunavyofanya. Unamjua humo ndo nyumbani mwa Mungu? Na unamjua nyumbani mwa Mungu wewe? Unakujua kuokoka wewe? Unajua maisha ya imani wewe? We lazima uone pesa. Pesa ni zaidi ya kwenda mbinguni. Hukujui pesa TikTok ni 10% ya akili ya mwanadamu imetumika, sio ya Mungu. Akili ya mwanadamu imetumika, vinakuburudisha 10% 10 ya ufahamu wa mwanadamu umetumika kuvumbua teknolojia hii ambayo ndo unaiona, swimming pools unazoziona, magorofa unayoyaona, nyumba unazoziona, simu unazoziona, kompyuta unazoziona, ni 10% ya akili ya mwanadamu imetumika. Lakini sisi tulipaswa kukua tumfikie Kristo katika yote. 100% ya akili ya binadamu ilivyopaswa kuwa, kwa neno la Mungu tunakuwa kufikia hiyo hatua. Sisi si watu wa kuburudishwa na 10% ya akili ya binadamu. Sisi ni watu wa kuwaburudisha binadamu wenye TikTok, wenye Instagram, wenye gorofa, wenye swimming pool, wenye vyeo, watawala. Wakikuona wewe, akikuona wewe anaona kabisa kabisa si huyu mtu. Hey. Mimi nimekwambia hawa unaoona wananitesa, nikikaa nao nasema mbarikiwa basi tu mifumo, lakini wewe ni mtu na nusu. Tunatamani tungekuwa wewe. Sijui umewezaje, sijui ulifikaje, na bado tunategemea tu wakati fulani Mungu akiruhusu anaweza kaja kutuweka wazi, lakini hata kama hatatuweka wazi, tukiishi ni Kristo, kufa ni faida. Kristo ataadhimishwa kwa maisha yetu na kwa mauti yetu. Kristo Mungu anaweza kutuweka wazi, tunaendelea kukua. Anaweza akashusha vichapo na vipigo juu ya yote tuliyowahi kusema, mpaka wakafika mara akasema tatizo nini? Anasema kuna mtu wa Mungu alikuwa anasema usilopenda kutendea usimtendee mwingine. Hatukumsikiliza. Yuko wapi tukiwa hai? Watatafuta kwamba sasa tuko tayari kusikia agizo lolote, maelekezo yoyote. Aidha wewe mwenyewe unaenda unakuwa kwenye mamlaka ya juu ya cheo hicho, kwa sababu sisi ni ukuhani wa kifalme, au sauti yako ndio itamuongoza mwenye mamlaka yote. Hapo acha hicho, fanya, kaa chini, ondoka hapo, mwache yule akae hapo, hajasikia kaumia. Hizo ni level za kukua na fahari ambazo mtu ukiendelea kunyenyekea waweza kuzifikia, si tu mpaka baada ya kufa kwenye maisha haya ukawa na sauti kubwa kwa yeyote. Akina Elon Musk pamoja na mali nyingi, mtoto wake alipojibadilisha jinsia alikiri, alitafuta Mungu, Mungu ungenisaidia Mungu. Yuko Mungu kiboko ya kiburi chote. Naweza ukaja kuona wakati fulani mtu ambaye ukiumwa tu utaitupa simu kule, utaingia TikTok, utaenda kwenye swimming pool, utafungwa siku yoyote na miskendo ya kutapeli watu hiyo. Hutaiona swimming pool, hutaiona Instagram, hutaiona mishikaki. Danieli sura ya kwanza mstari wa 11 sema, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi ya miili yao, zaidi ya miili yao na zaidi. Narudia, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu kwa miaka 3. Sasa sio walifunga. Wokovu, hujawahi kuonja wokovu ambao unaleta raha inayopoteza njaa na radha na utamu wa hivi mnavyoita masoseji, pizza, chipsi. Mi vimo vijana wanauza sausage. Vijana wangu biashara kubwa wanayofanya ni wauzaji wa sausage. Wana kitimoto, wana mishikaki, wana nyama choma, wana uwezo wa kufanya. Sababu sisi kwetu asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tunahimiza sana watu kufanya kazi. Wanao uwezo wa kuniletea chochote. Misoseji imo ndani kwenye mafriji, sijawahi kula zaidi ya miaka. Maisha ya wokovu yana convert vile unavyoita dhaifu vinakuwa vitamu kiasi kwamba hata wewe unayekulaga nyama choma si nini, ukija nyumbani unaweza ukala mboga za maboga ukaziona tamu kuliko vyote unavyovijua wewe. Anasemaje katika kitabu mstari wa 18? Anasema hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko katika hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Ni director wa mfalme yeyote, mfalme wa dunia ni Danieli ndo director. Pita hapa, acha hiki, fanya hiki. Lakini Danieli gani? Mwenye Instagram, mwenye TikTok, mwenye YouTube, mwenye swimming pool, mwenye magari? No, anayekula vyakula mtama na maji na kumuitia Bwana na kutunza moyo wa kwamba kwa nini watu wengine wanalia, kwa nini watu wengine wanaumia, nifanyeje, nipite wapi, tumefikaje hapa, tumekuwa mateka wa wanasiasa, mateka mpaka tunateswa hivi, watu wetu wanauawa ovyo hivi, wanatekwa hivi, nipite wapi, nifanyeje? Hilo ndo wazo la mhubiri yoyote aliyekuwa ameokoka kweli. Alisimamisha Roho Mtakatifu yoyote, ufunuo wowote, ahakikishe anakuwa faraja ya wanaolia, anakuwa upande wa wanaolia, analia pamoja nao, anajihatarisha kwa ajili yao, anatafuta kila njia kuitoa dunia kwenye mikono ya wanasiasa dhalimu, ailete kwenye mikono salama ya watu wema wa haki, hata kama hawamo kwenye mifumo ya siasa, kwa maneno ya kila aina, kwa jitihada za kila aina, na mwisho wa siku hata kwa mapigo ya kila aina, sawa na nguvu anayokuwa nayo katika kukua kwake. La sivyo jitihada yake inaonekana hivyo. Huyo mtu hawezi kuwa na muda wa kwenda hata kwenye swimming pool, hawezi kuwa na mishikaki hailiki. Sio kwamba hana uwezo, hailiki. TikTok, Instagram haviingiliki. Mimi nayeongea hapa sina Instagram, sina Twitter. Sijawahi kuona ni mshamba kivile, nimepungukiwa kivile. Ndio, nimo YouTube kuna vitu na push, nimo TikTok kuna vitu na push, nimo Facebook kuna vitu na push. Baada hapo nilisema hii mitandao mitatu inatosha. Huko kwingine kote sitapatikana huko. WhatsApp kwa ajili ya mawasiliano, yes. Lakini kwingine huko nilisema hapana, hii inatosha. Sio lazima niwe na habari zote za hii dunia. Anyway, tufike mwisho. Itoshe. Wewe ambaye unaweza ukawa mwanafunzi wa elimu hii ukasema mchungaji nataka hiyo, karibu sana. Karibu. Sasa mko kwenye bonde la uvuli wa mauti, Mungu hajakuvuta. Nataka na wewe uje ujihatarishe kama sisi. Njoo kwa gharama zako, panga chumba kwa miezi 3, lipia chumba, unakuja kanisani, kaa hoteli, tafuta, tuhangaike na imani na wokovu na ibada ambayo inaweza kukuleta kwenye fahari hii, kwenye utukufu huu.
Kwenye tafakari hii, kwenye radha hizi ambazo kabla hujaenda mbinguni naivuta mbingu hapa. Sijui nisemeje? Anyway, inatosha. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametoka kumhifadhi sifa. Ni yule aliyekuwa analia akiwa ametoka gerezani. Kabla hapo alikuwa analia akiwa nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa. Ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.